Amen.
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 Na kama unafanya kazi kwa hizi nyumba za Wayahudi, jifundishe kujiombea. Na kama unataka kuishi vizuri, weka hao mapasta wa media mbali na wewe, manake watamanipulate hiyo akili yako. Sijui guys kama mnakumbuka kuna msichana alitrendingi juzi akiwa wazimu. Mjue hao mapasta mnafuata kwa media ndo wanageuza watu wazimu. Manake ana manipulate akili yako kabisa, anakujaza akili yako na uongo, anakuambia vitu hazi make sense, anakuambia hivi. So ile time yenye unakaa chini hivi, akili yako unapata inakimbia mbio, inakimbia mbio cause amekwambia mambo nyingi mzito mzito, hata kugeuza, hata kutana around Waiguru wako like anakugeuza like unaona Waiguru wako ni kama mnyama, ni kama muuaji, like anakujaza mauongo hivi hivi, anakujaza vitu hazina mbele wala nyuma. Mwisho unafika kuchukia mwajiri wako na unaishi kwake na unataka ulipwe. Unachukia mwajiri wako, unachukia watoto, anakuweka kinyume na watu hiyo boma wote. Anakujaza mambo hadi usiku. Niliota oh, Waiguru wako akikunyonga, niliota watoto wametumwa wakuwekee sumu, niliota mbaba amekurape, niliota wamekuua, niliota hizo vitu zote huyo mhubiri akikuambia. Unajipata umemtumia pesa zote ndo akuombee, na mwishowe unaenda kukua wazimu. Manake zile vitu amekubrainwash akili yako excess too much, like more than excess, hadi akili imejaa mambo, hauna time ya kupumzisha akili, unajipata like una overthink sana. Mwishowe tunasikia mtu ako Saudi na alikuwa wazimu. Watu tuko Saudi. Hizi maombi mnafuata hapa tumeziomba tangu tukiwa watoto. Hizi makanisa tumeenda since tukiwa watoto and bado saa hii tunaendanga makanisa. Hakuna wakati ishai kugeuza eti ikakupea pesa, si ndio? Hakuna time ishai kupea pesa. Saa hii uko huku, uko hizi inchi, kaa ukijua ulikuja huku juu ya pesa, tafuta pesa, omba Mungu nisaidie, niwezeshe, jiombee we mwenyewe. But usikubali ati utengeneze urafiki na mhubiri wa online ati juu unatengeneza hizi elfu sijui 20 28 hapo unapata kila mwezi, zikupee kiburi ya kutengeneza mapasta wa online, kukubali kudanganywa. Utarudi Kenya bila kitu. Na kuweni careful wakati mnaingia hizi malife kuongea ati nataka nataka nataka. Piga magoti, hizi mashida peeni Mungu. Piga magoti, hizi mashida mnapea watu kwa media eti mkuita wahubiri, peeni Mungu. Wekeni Mungu mbele. Time ingine kama uko free, fanya vitu zako hata eli hata ulale upumzisha akili ama hata ufanye something else, but wacheni kuamini hawa watu sana. Hawa watu wako biashara, na vile utabrainwashiwa utume hizo pesa zako zote, hata shetani atashtuka, manake hata kuelewa. Na mnashindangwa mkiambiwa na hamsikiangi. Tumeona wasichana wengi wakirudi Kenya, oh, pastor alifanya, alikula pesa yangu. Tuliona ule mwingine guys alikuwa amekuliwa ni 400,000 na pasta. Akaenda kwa kanisa hadi akapata pasta yuko kwa madhabahu, akaitisha pesa kwa madhabahu, washirika hawana hata time yake, wanamfukuza. Wachani na mapasta. Ulikuja hapa kutafutia watoto wako, kutafutia familia yako, weka hiyo kitu kwa akili. Mambo mengine piga magoti, mwambie Mungu. Wacheni drama za social media, ati sema amen, sijui sema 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 nini, sema nini. Hmm? Mnaibiwa na Biblia. Mnakubali muibiwa. Na maybe mwenye ameguza hiyo Biblia hivi hata ajui ni ndani imeandikwa nini. Guys, si kila mtu ameshika Biblia ameokoka, na si kila mtu ameshika Biblia anaijua. Maybe hata ajui ndani hiyo Biblia imeandikwa nini, ameshika tu kama tu ka decoration kako kwa mkono. So kuweni careful guys, kuweni careful. Aki inakuanga uchungu sana kuona Team Strong mwenzetu amerudi Kenya, pesa zimekuliwa. You know, hata eri urudi Kenya hauku safe, manake ulikuwa na mahitaji, than urudi Kenya pesa imekuliwa na mtu kwa online, either maybe boyfriend ama mapasta. Hiyo kitu ni uchungu sana. So kuweni careful, wacheni kununua maombi. Na kama mungekuwa na akili mungejua that Yesu hajaiuza maombi mahali.
Na sisi kama Christians tunafuatanga mfano ni Yesu. So wewe mwenye unaenda kununua maombi, ni utuambie unafuata nini? Ni utuambie mfano ni nani? Ni nani tu mfano wako? Ni nani kiongozi wako unafuata? Juu zingine ni ujinga mko nazo guys. Wa. Thank you so much guys for watching. Aki na mkue careful. Mkue careful kabisa.